Sekretari wangu alikuja na mtoto wake kazini. Mtoto wake ni msumbufu kichizi. Mtoto wake alikuja hadi nilipokaa, akawa anarukaruka akaniambia, "Wewe unaweza ukaa baba yangu," nikatema chai. Sekretari wangu akakimbia akamchukua mtoto wake akaniomba msamaha. Akamchukua mtoto wake akaondoka naye. Alivyoenda nje kupiga photocopy document, mtoto wake akarudi tena, akawa anarukaruka ananiambia, "Anko, nipeleke chooni please, nipeleke chooni nikakojoe, mkojo umenibana." Kwa kuwa mamake ametoka, nikaona sio mbaya kumsindikiza mtoto chooni. Wakati tunaelekea chooni, tukayaona maua, tukapiga chafya kwa wakati mmoja. Nilishangaa kuona huyu mtoto mdogo naye ana allergy ya maua kama mimi. Sekretari akakimbia akamchukua mtoto akaondoka naye. Nikawa nawaza inawezekana huyu ni mwanamke ambaye nimekuwa nikimtafuta kwa miaka 6 mfululizo. Miaka 6 iliyopita, enzi za ujana wangu, kuna siku nilikuwa klabu. Mimi na mwanamke mmoja mzuri sana tulilewa kinoma. Baada ya kulewa, tukaenda hadi magetoni kwangu, akanibless usiku wa manane, akanitoroka. Alikuwa ameiacha cheni juu ya meza. Nikamwambia mfanyakazi wangu, pambana unavyoweza, nitafutie mwanamke anayemiliki hii bangili. Mfanyakazi wangu alimtafuta sana, baadaye akagundua kwamba amesafiri, ameenda kwenye nchi nyingine. Baada ya miaka 6 kupita, nikapata habari kwamba yule dada amerudi China. Nikaenda nyumbani kwao kumtafuta. Nilivyokuwa njiani, nikapishana na mwanamke ambaye anafanana na yeye, lakini kwa kuwa alikuwa na mtoto nikasema yeye hawezi kuwa na mtoto. Nikapotezea, nikaendelea na safari yangu. Nilivyofika ndani ya nyumba yao nikakutana na mdada mmoja hivi, nikamuuliza, we dada, hii cheni ni ya kwako? Kwa kuwa yule dada alivutiwa na utajiri wangu, akajifanya ile cheni ni ya kwake. Kwa kuwa siku niliyokutana naye nilikuwa nimelewa sana, nikamwamini yule dada, nikampa kadi ya benki, nikamwambia nunua kitu chochote unachokihitaji, kadi hii hapa. Nikaondoka. Kesho yake asubuhi nilipofika ofisini nikakutana na mdada ambaye kama namfahamu hivi, kama nishawahi kumuona sehemu. Na yeye alivyoniona alishtuka, akageukia upande wa pili, hakutaka niendelee kuiona sura yake, alijua nitamgundua. Akili yangu ikaniambia inawezekana huyu dada unahisi unamfahamu kwa sababu ulikutana naye jana akiwa na ule mtoto kwenye ngazi pale mlipishana. Nikamwambia msaidizi wangu ampandishe cheo huyu dada, hakikishe huyu dada anakuwa sekretari wangu, ili nigundue kama ni yeye niliyekutana naye miaka 6 iliyopita au la. Dada alikataa kufanya kazi na mimi hadi pale nilipomwambia kwamba nitakulipa mshahara wa dola za Kimarekani 100,000. Akakubali kufanya kazi na mimi. Je, huyu ni dada niliyekutana naye miaka 6 iliyopita? Je, yule mtoto ni wangu? Endelea kufuatilia kisa hiki kwa urefu sana hapa hapa kwenye chaneli yangu FredFlix TZ.